Mambo vipi? Uko poa? Natumaini kila mtu yuko poa kabisa, na siku ya leo kama vile imebamba sana, kwa sababu nimeweza kutua sehemu fulani ambayo tukizungumzia masuala ya beauty and salon, mambo yanakaa poa sana, au sio mzee wangu? Bana, naitwa FMC King Balozi Kitaa. Wanangu wa Rwanda wanatupata vema kabisa, kama vile corona isha go away. Kwa hiyo soon tutatua huko. Nyuma kamera ni mtu mzima Man Fure, cha msingi ni kubaki hapo hapo. Yeah man. Bana, nikwambie nini? Kila mahali ukienda lazima unakutana uongozi au unakutana na bosi, afu mambo yanakaa poa kabisa. Yeah. Bana, mambo vipi mzee wangu?
Bana poa, baada fresh sana.
Uko good eh? Yeah man. Bana, yani kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi ni kuhusiana na Momesco. Kwanza wanapahitaji hapa mzee wangu?
Hapa panaitwa Momesco Institute of Hairdressing and Beauty Center.
Yeah man. Yeah man. Ya tisha sana. Bana, ni kitu ambacho kina trend sana kwa sasa hivi. Sasa watu wanatamani kufahamu kwamba unaitwa nani kabla tujaendelea na story zetu.
Okay, kwa majina mimi naitwa Johannes, ni mwalimu wa ususi na urembo hapa katika chuo chetu cha Momesco.
Yeah man. Ya tisha sana.
Yeah, kwa
Mmekuwa mkitrend sana. Unadhani kitu ambacho kinasababisha nyie kutrend ni kitu gani?
kikubwa kinachotufanya tukatrend ni kutokana na kile ambacho tunakifanya. Yeah, tumekuwa tukitoa product ama bidhaa, yani tukizalisha wanafunzi wa masuala ya urembo na ususi. Yeah.
Tisha sana. Bana, Jones au maarufu kama Rasi, si ndio?
Yeah.
Bana, umekuwa ukisifika kwa kazi nyingi ambazo unazifanya na umefanya kazi nyingi sana, umewatengeneza watu wengi sana kwenye masuala ya urembo kwa ujumla, namaanisha kwamba kumtengeneza mtu nywele, kumtengeneza mtu fashion nini. Niambie mzee wangu, ni vitu gani ambavyo unavizingatia mpaka unazidi kuwa juu?
Kikubwa ni kujiamini katika kazi, pia kuiheshimu kazi yako ndicho kikubwa, kwa sababu ukishaiheshimu ile kazi na yenyewe itakuheshimu, na pia jamii inakuzunguka lazima itakuheshimu.
Yeah, man. Bana, hauwezi kusema swala la urembo bila kusema Momesco. Hem, niambie, kuna vyuo vingi sana, kuna sehemu nyingi sana wanafanya masuala ya hair salon and beauty, lakini nyie mmekuwa mkisemwa sana, ni kwamba mna sifa nyingi sana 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 kwamba hauwezi acha kuitaja Momesco kwenye swala la dreading locks, na vitu vingine kibao.
Sawa sawa. Kikubwa kinachoifanya Momesco ikaendelea kutrend ni swala zima la umakini katika kile tunachokifanya.
Umakini.
Kama nilivyotangulia kuambieni kwamba lazima ukiheshimu kile unachokifanya na ukakithamini.
Ndio.
Sasa kutokana na mbinu za ufundishaji wetu na yale mazao ambayo tunayatoa, yani wanafunzi wetu, basi kimeendelea kutufanya tuendelee kuwa tulipo, na ninaamini tutaendelea kuwa juu zaidi, isipokuwa umakini wetu ndicho kikubwa kinachotubeba.
Yeah, man.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa mfano kameramani atamulika pa hii tunahitaji hii kwa sababu unajua sisi ama swala kama vile hatuji experience nayo. Mfanye kutuchambulia hiki kitu.
Hichi kitu hapa, hizi nywele zinaitwa extension.
Extension.
Yeah, extension kwa maana ya kwamba ni nywele za bandia za dreadlocks. Kwa ina maana imekuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuimitate zile dreadlocks za asili, lakini hizi ni artificial. Hizi ni nywele za bandia ambapo zinapitia mchakato mrefu sana katika kuziandaa. Ndo hatua za kuziandaa ndo kama hizi, nazichukua nywele, nazichambua, then unakuwa na vifaa kama hivi, unakuwa na kitana kama hichi, unakuwa na korosho kama hii ama klabu kwa ajili ya kuzitengeneza. Kwa hiyo inapitia mchakato mrefu sana mpaka ikakamilika kuwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hatua ni kama hizi, na maana utaanza kuchambua hivi, then baada ya hapo utakuja hii hatua inayofuata ambayo ni kuingiza hii hapa, hii extension. Ni kama una compact, ni kama unaibana, unaikandamiza. Kwa hiyo mchakato unaendelea hivi kama hivyo unavyoona. Then sasa baadaye hatua ya mwisho ndio inakuja kufikia hii hatua hapa hivi.
Unaona hapa imekaa ni kama nywele ya mtu kabisa, usipoijua kwa yani kwa haraka haraka ukiangalia unaweza jua labda ni nywele mtu amezikata, lakini sio.
Ndio.
Kwa hiyo hichi kisehemu hapa naibakiza, ambapo ndipo baadaye nitakuja kuattach ama kushikiza katika kichwa cha mtu katika nywele za mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hem, niambie ni ugumu gani ambao unaupitia kwenye kuandaa kitu kama hicho?
Changamoto zipo kwa sababu mara nyingi unaweza ukajikuta kama uko makini. Kwanza unatakiwa uwe makini kwa sababu kama uko makini unaweza ukajikuta mikono yote inatoboka kutokana na hii sindano. Kwa hiyo sometimes inatokea accidentally na jichoma huko, unaona kama hivi. Ya, kwa hiyo tunasema kwamba hakuna kazi ambayo ina changamoto. Ya, kila kazi ina changamoto na kila kazi pia ina fursa.
Kimya.
Ila kikubwa ni kutumia changamoto kama fursa. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kukaa, unaweza ukakaa masaa 6, masaa 7 unaandaa hichi kitu. Kwa sasa changamoto ndio kama hizo, unaweza ukajitoboa. Pia sometimes upatikanaji wa hizi nywele inaweza ikatokea, lakini pia changamoto nyingine labda ni mteja kukupa taarifa kabla hujaziandaa nywele. Kwa hiyo mteja akikukurupua kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo utafanya haraka ndio unajikuta unakuwa unakimbizana na muda.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. E bana, huyo ni mmoja wa watu ambao wanasumbua sana ulimwengu kwa sasa hivi kwenye swala la masuala ya urembo, kwenye masuala ya kupendeza, wanamuita Ras Jonas bana. Usiwe unapokuja Mianzini, ukifika tu Mianzini mataa, ulizia Momesco ili uweze kupata kitu ambacho ulikuwa unakitaka na you never seen it before. E bana, baada ya kupiga story na boss na kiongozi hapa Ras Jonas, acha mimi nihusike na kina dada ambao wananufaika kupitia hiki chuo hapa. Afu mambo yanakaa poa kabisa. E bana, cameraman nifuate. Sijui nianze na huku, sijui huku. Okay, let us start here. E bana, mambo vipi?
Poa.
Kwa good eh? Wanakuita nani?
Rehema Yasini.
Ah bana, umependeza. Cameraman njoo. Mulike machoni alivyopendeza. Niambie kwanza nani amekutengeneza?
Eliza.
Eliza, yatisha sana.
Ndiyo.
Hebu niambie wewe ni mmoja wa watu ambao wanatoka nyumbani wanakuja Momesco College. Ni kitu gani ambacho kinakuinspire kufika?
Mimi napenda hii kazi, ndio maana nafika hapa.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Na changamoto gani ambazo unakutana nazo mpaka unasema da, aisee, mbona hii kazi inakuwa ngumu kwangu, au ni mteremko tu?
Changamoto zipo kidogo.
Kama?
Tunakuta kama hivyo hujajua vizuri.
Mambo yanakuwa mengi kidogo eh? Sawa sawa. Na ni kitu gani ambacho kinakusukuma sana yani kufika hapa? Yani kwamba una enjoy sana ukiwa hapa.
Walimu wanafundisha vizuri, mazingira ni mazuri, ndio hivyo.
Sawa sawa. Eh bana, mimi napiga story na huyu ni mwanafunzi au ni mrembwa? Oya, ni aje?
Mwanafunzi poa.
Uko good eh?
Eh, Mariam.
Wanakuita mrembo nani? Mariam. Bana, nakumbuka Mariamu alikuwaga mke wa Mtume bana, au sio?
Ndio.
Bana, umependeza sana.
Asante.
Wewe ni mrembwa au na wewe ni mmoja wa wanafunzi?
Mmoja wa wanafunzi.
Mmoja wa wanafunzi eh?
Yeah.
Sawa sawa. Hem, niambie sasa. Una muda gani kwanza?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja eh? Ah, hongera sana. Ni kitu gani ambacho kikubwa kabisa unajivunia kutoka kwa Ras Jones?
Najivunia vingi tu.
Kama?
Kama hivi ninavyosuka.
Sawa sawa. Malengo yako makubwa ni yapi mama?
Malengo yangu makubwa ni kujua urembo.
Au sio?
Yeah.
Ni kujua urembo au kuweza kuufanya kabisa?
Kuweza kufanya kabisa nikishajua.
Au sio bana?
Yeah.
Ya tisha sana. Bana, ni mmoja wa warembo ambao nimekutana nao hapa Momesco, mambo yanakaa poa kabisa. Aya, mambo.
Poa kabisa.
Uko good? Mbona umekaa serious sana mama?
Hamna hata.
Au ndo swaga in town. Wanasemaga PC za A town bana zinaga mbili. Utaki unaacha.
Eh.
Tisha sana ise. Huu mtindo unaosuka unaitwaje?
Yebo.
Yebo yebo.
Ndio.
Ya tisha sana. Bana, wanakuita na?
Naitwa Elizabeth Asenga.
Elizabeth Asenga. Wachaga na Wachaga hawajaipoteza muda, si ndio?
Kabisa.
Ya tisha sana. Hebu niambie bana ise, ni mtindo gani ambao ushawahi kuumiza kichwa wewe kama mwanafunzi?
Mimi naona sasa hivi nipo vizuri, hamna mtindo unaonisumbua sana.
Yote unapiga.
Eh.
Sawa sawa. Na ni siku gani ambayo ulifika hapa ni ukasema da, asema Momesco ndo maisha yangu, ni swala la fashion and salon?
Siku ya kwanza kufika hapa nikavutiwa na ufundishaji wa walimu na mazingira yenyewe mazuri, wanawajibika vizuri. Eh.
Ya mambo yanakuwa yanaenda poa kabisa.
Kabisa.
Tisha sana. Hem, niambie ni nani alikuinspire kufika hapa?
Nilisikiliza matangazo, nikasikiliza kazi zao ndo nikavutiwa kufika hapa. Eh.
Unadhani kwamba umezaliwa ili uwe fashioner?
Kabisa.
Kweli?
Eh.
Okay, hongera sana. Bana dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa good eh?
Ah, uko serious ya dira mzee. Wanakuita nani?
Aika.
Hivi mimi natamani kuuliza kitu kimoja. Hivi twende kilioni ni aina gani ya mtindo?
Nywele za kusuka kwenda nyuma.
Ah, za kwenda nyuma hivi. Kwa hiyo hizi hapa zinaenda mbele.
Hizi zinaenda juu.
Zinaenda juu eh? Sawa sawa. Hem, niambie ni mtindo gani ambao una enjoy sana kuusuka?
Yebo yebo.
Yebo yebo. Sio mingine mingine. Ina maana unaitwaje?
Haya ni mabutu ya rasta.
Ah, yaani mabutu ya rasta eh? Sawa sawa. Hem, niambie bana ese, umejipangaje? Maana tunaona ndo mwaka unaisha.
Vizuri. Nimepanga vizuri.
Umejipanga vizuri. Kwamba umeplani vitu gani mwakani?
Nimepanga mwakani kuwa na saluni yangu, nikae, nirembe watu, nisuke.
Sawa sawa. Hebu niambie mambo mawili ambayo unatamani kuyaona mwakani hapa Momesco.
Tamani kuyaona?
Mambo unatamani yangeongezeka au yangekuwepo.
Naona hamna.
Pako poa eh?
Poa.
Ya tisha sana. Bana, huyo ni mrembo wanamuita nani? Sijui Mariamu. Mariamu sijui ndo yupi. Hey. Hey, hey. Sasa hapa ndo penyewe sasa hapa. Hii inaitwaje bana?
Facial.
Facial. Tisha sana kwa wale nanili ambao tumezaliwa kidogo black nini, mambo yanakaa poa. Hivi kwanza faida ni nini?
Inang'alisha uso.
Inang'arisha eh? Kwa hiyo unang'aa kabisa.
Ndio.
Na nikitaka kung'arisha moyo unaweza kupiga facial.
Hapana. Hapana.
Tisha sana. Hebu niambie we kitu ambacho unakisomea hapa ni hichi tu.
Hapana. Nasomea hair dressing na beauty.
Yeah. Ina maana inakuwa ina combine vitu vingi sana eh?
Ndio.
Tisha sana. Na kati ya vitu vyote hivyo, sababu tunaona kuna ususi, kuna sijui facial. Hebu kwanza unaweza ukatutajia mambo ambayo yanahusiana na beauty kama matano hivi.
Beauty ni pamoja na kufanya makeup, scrub ambayo ndio hii facial, kucha na pedicure na manicure pia.
Yeah, man. Hebu niambie ni kitengo gani ambacho kati ya hivyo ulivyotutajia, japo vingine umetupeleka chaka kwa sababu hatujasoma Kiingereza, tunajua Kiswahili. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakuwa simple sana kwako?
Simple ni makeup.
Makeup. Ndio unaona simple kabisa. Kuna aina ngapi za makeup?
Mbili.
Two.
Kuna full makeup na simple makeup.
Si ndio eh? Yeah, na hivi zile ambazo labda kwa mfano mimi nataka niwe zombie, zile si makeup?
Ndio zipo.
Zinaitwaje?
Zinaitwa hizo makeup za nanilii.
Za movie.
Hapana. Hapana.
Zinaitwaje?
Zinaitwa nani?
Na unaweza kuzitumia kumpaka mtu kabisa na akakaa poa.
Ndio. Unatumia hizi hizi lakini inakuwa hiyo zombie makeup.
Ah, ya tisha sana. Hem, niambie muda ndo unaenda hivyo, tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri hapa Momesco na tumbakiza siku kadhaa ili tuende kwenye mwaka mpya, si ndio?
Ndio.
Umejipangaje mama?
Nimejipanga vizuri.
Kwa sababu naona unazidi umekuwa fundi na yeyote anayopitia Momesco lazima awe fundi. Hem, niambie mwakani tutegemee vitu gani?
Vitu vizuri kutoka Momesco na sisi pia. Nategemea kufungua saluni zetu.
Mambo au sio bana?
Ndio.
Ya bless sana. Okay, bana nasanuka na huyu hapa. Bana mambo vipi?
Poa.
Uko good eh? Hebu ongeza basi ka sauti kidogo.
Sawa.
Huyu amevaa miwani anaonaga wivu kweli.
Hapana.
Tisha sana. Wanakuita nani?
Upendo.
Upendo eh? Upendo. Hivi kati ya upendo na love ni jina lipi ambalo nitakuwa umpe mtoto kati ya love na upendo?
Nitampa Loveness.
Loveness. Sasa kwa nini sio upendo?
Ni sawa tu ila jina moja lakini namna unavyotamka.
Au sio bana eh? Bana umepoteza time nyingi sana kutoka nyumbani, kutoka mkoani labda ukaamua kuja Momesco, ukaamua kuja kukusanyika na wenzako hapa. Hem, niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Yaani kwanza nimependa kwanza kusuka.
Ndio.
Nilivyosikia kama kuna sehemu wanajifunza kusuka na kuremba, nimeshawishiwa kuja.
Yeah.
Ndio maana nimekuja hapa kujifunza.
Wewe unaonekana mpole sana. Unaweza kusuka kweli?
Ndio.
Kweli eh? Huu mtindo unaitwaje?
Mbinju.
Mbinjuo. Kuna aina ngapi ya mitindo ambayo inafanya poa kabisa?
Ebo.
Yebo.
Kuna kantangaze, kuna majongoo,
Utajiji. Hamna utajiji?
kuna ya njia tatu kawaida, kuna yebwachia, yebo pasta na mabutu ya rasta.
Yebo achia. Sawa sawa. Hebu niambie kati ya mitindo yote ni mitindo gani ambayo inakubless sana?
Ebo.
Yebo eh? Yeah, mbona hata kule na yule naye anasema yebo yebo yebo. Mnapenda kuvaa mayebo yebo eh?
Wala hata, ila ni nzuri.
Au sio bana eh? Ya tisha sana. Nimepiga story na Ras Jones, ni mtu mmoja yuko pisi sana na nimefurahi jinsi anavyowapeleka nyie kama wadogo zake, kama watoto wake, ili muweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hem, niambie ni kitu gani ambacho unajivunia kwa jamaa?
Kwanza ana moyo wa kufundisha, ndio kwa anaweza kuelekeza vizuri na yani ukitaka kujifunza yupo tayari kwa muda wowote kukufundisha.
Yep. Yeah. Tisha sana. E bana, yani ukizunguka A Town City hauwezi pita bila kupita Momesco. Unadhani kwa nini Momesco kila siku iko juu?
Kwa sababu walimu wanajituma, walimu wanaamua kufundisha na wanapenda pia wanafunzi na wanaelekeza pia.
Ndio. Yeah. Unadhani ni vitu gani ambavyo unatamani kuviongeza wewe kama wewe mwakani?
Mwakani mimi natamani tu nikishamaliza hapa nifungue kazi yangu. Ndio.
Ufanye kazi kama wewe. Utanipa kazi?
Ndio.
Yaani una bahati, usingeniambia unanipa kazi ningekuombea usipate kazi. Oya, ni aje?
Safi, nipo good.
Uko good? Bana, toa hata miwani bana, see. Wewe unaonaga wivu kweli wewe? Bana kameramani, hebu husika naye bana. Unaitwa nani mama?
Naitwa Safina
Yaani umependeza nikiangalia na nili. Unaitwaje?
Aishedo.
Ashe. Noma sana. Na wewe ni mwanafunzi au umekuja kurembwa?
Mi pia mwanafunzi.
Mwanafunzi eh?
Ndiyo.
Ehe. Hebu niambie kuna aina ngapi za wanja?
Kuna aina mbili za wanja.
Ipi na ipi?
Kuna wanja wa lulu,
Ehe.
pia kuna wanja mkavu na wa mafuta.
Diva. Na mafuta. Sawa sawa. Hem, niambie hivi mwanaume anaruhusiwa kujipaka hivi?
Mwanaume kwa kweli haruhusiwi.
Eh. Ya, kwa sababu unakuta labda wale wanaenda kushuti video nini, mbona makeup anajipaka?
Yeah. Hamna, si labda tu yani nakuta labda niseme labda imemfanya yani labda akatakiwa labda apake, ndo maana ameamua kuja kupaka.
Au sio bana eh? Ya, tisha sana. Eh bana, wewe ni kadogodogo hivi kakipotabo lakini una akili nyingi sana. Wewe ni ndugu yake Nyerere?
Hapana.
Eh. Basi tu ndio hivyo tu basi.
Sio ndugu yake, ni basi tu.
Eh, yani Mungu kakubless.
Yeah.
Tisha sana. Hem, niambie wewe kama kijana ni vitu gani unatakiwa uvifanye ili kila siku uweze kutusua maisha?
Kwanza kujituma.
Ndio.
Pili, yani unatakiwa comfortable.
Jeme.
Yeah.
Comfortable ndo nini?
Yani kama vile yani kuwa yani nisema jasiri jasiri, unakuwa unajiamini, kujiamini yani.
Yaani kuwa hivi. Yaani kukonda konda kama mimi. Sawa sawa. Unadhani kwamba nidhamu ina msaada gani kwenye kazi au kwenye masomo?
Nidhamu ina msaada kwa sababu kama utakuwa una nidhamu pia hata mfano mteja wako akawa amekuja ukawa hujaonyesha nidhamu, kwa hiyo pale akitoka anakuwa
Ndio. Anafeel comfortable.
ana feel kwamba pale nimeenda pale yule mtu ana adabu.
Au sio bana?
Kwa hiyo unatakiwa uwe na adabu.
Yemen.
Yeah.
Ya, tisha sana. E bana, huyo ni mmoja au ni mmoja wa wanafunzi ambao wanahusika vema kabisa katika chuo hichi hapa cha Momesco. Afu mjaniambia Momesco maana yake ni nini?
Momesco.
Au Mungu atarudi mapema.
Ni mwenyewe.
Ngoja tutamuuliza jamaa pale. Oya, cameraman, hem tufanye kurudi back alafu tujue kwamba tunahusikaje. Bana Rasie, nimehusika hapa na wanafunzi wako wanafunguka vema kabisa na vitu wanaovifanya mimi mwenyewe nimevikubali. Hivi kwanza Momesco maana yake nini?
Ambayo kwanza iwe off camera.
You off camera eh? Sawa sawa. Au sio bana eh? Yatisha sana. Hebu niambie sasa, kwa mfano labda mtu anakuja kutengenezwa dreads, si ndio eh? Ehe. Hivi gharama huwa inakuwa ni shilingi ngapi?
Mara nyingi hizi dread huwa zinaenda kutokana na urefu.
Yeah, man.
Ya, kwa hiyo mtu atalipa gharama kutokana na urefu wa atakaohitaji.
Urefu.
Urefu kama huu at least huwa tunaanzia kuanzia 150,000 mpaka 130,000.
Yeah, man.
Ya, kutegemea pia na nywele za mtu. Sababu pia kuna mwingine anaweza akaja na nywele zake zina dawa, lakini mimi kama mimi nasimama nazo nazitengeneza zinakaza, siku hiyo zinakuwa ni dread. Kwa hiyo ni urefu ndio una determine au ndio unaweza kutafsiri bei.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bei inaendana na urefu anaohitaji.
Sawa sawa. E bana, mmekuwa mkifanya kwenye, yani bei zenu zinakuwa ni cheap sana. Unadhani kwa nini?
Mimi ninachotaka, nataka niwasaidie wengi.
Ndio.
Ya, kwa sababu watu wamekuwa wakisumbuka.
Kwenda mahali ama kutengeneza kufuga za kwake zinachukua muda sana. Lakini sasa sisi tumejaribu kuweka hii bei na especially kwa msimu ambao ni kuelekea mwisho wa mwaka. Tunatamani kila mtu apendeze, ndio maana tukajaribu kutoa ofa kwa wateja wetu na hata kwa wanafunzi wetu. Ya, kwa hiyo tunaweka bei ni rahisi, lakini ubora wa kazi ni ule ule. Kwa hiyo ni cheap but quality. Yeah.
Ya, tisha sana. Bwana, mimi nakumbuka kabisa umetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwenye masuala ya ususi mambo yanakaa poa kabisa, na masuala ya urembo kwa ujumla. Hivi kuna tofauti kati ya ususi na urembo?
Yeah, kuna tofauti kati ya ususi na urembo. Isipokuwa hivi vitu vina, kwa Kiingereza tunaweza tukasema kwamba ni coexist, kwamba vinalandana ama vinaenda sambamba, ni vitu msambamba. Kwa unavyozungumzia urembo na urembo au unavyozungumzia ususi, huwezi kuacha urembo nyuma. Lazima ukimuita tu mtu anayeitwa ususi, lazima urembo utakuja. Kwa sababu mtu akishasukwa lazima ile dhana ya urembo itakuja. Kwa mara nyingi mtu anapotengeneza nywele anasukwa, basi ndo anajaribu kuboresha ule muonekano wake. Kwa hiyo hakuna namna utataja ususi usitaje urembo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja.
Bana, nilikutana na jamaa mmoja akanambia, mimi siwezi kwenda sehemu nyingine zaidi ya Momesco pale nikatengeneze nywele. Hem, niambie hizi sifa huwa unazipokeaje?
Kikubwa ni unapoona unafanya kitu katika jamii, watu wakakikubali, wakakiappreciate, haimaanishi kwamba Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Kwangu mimi hiyo hamna, kwamba unapoambiwa sawa, hongera, unachokifanya ni kizuri, unatakiwa uendelee kukiboresha zaidi na uendelee ku maintain ama kushikilia ile brand yako. Kwa hiyo kikubwa sio kulewa sifa, isipokuwa ni kuendeleza na kuiboresha kazi yako.
Bana, umesaidia watu wengi sana na sifa zako tunazo kwamba kabla hata ya Momesco we ni mmoja wa watu ambao walisaidia watu wengi sana, na sasa hivi wana masaluni yao, wana barber shop zao. Hem, niambie umejipangaje kuwasaidia wengine zaidi na zaidi?
Mimi kama kijana, kwa sababu katika jamii kama kijana au mtu anayejitambua, lazima ujiulize kabla ya kusema kwamba jamii imenifanyia nini. Wewe unapaswa kwanza kujiuliza nimeifanyia nini jamii. Ndio maana mimi kama mwalimu nimeamua kushirikisha ama kushare hichi ambacho ni Mungu nami amenipa, japo nilijitahidi kwa ajili ya kuwagaia vijana wenzangu. Ndio maana hapa ni mwalimu niko nawafundisha vijana, ni wadogo zangu, tunajifunza masuala ya urembo na ususi ili niweze kuwashika mkono watoke hapa walipo wasonge mbele, kama na mimi nilivyotolewa sehemu fulani na hapa nilipo.
Bana, sifa zingine ambazo huwa tunazipata kwamba unakuwa nazo ni kwamba unapenda kujali muda sana.
Katika swala la muda, hata kama ni kwa kila mahali, muda ni gharama, na popote pale unapojaribu kutumia muda wako vizuri, muda ni pesa na muda ni rasilimali. Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa hapa duniani swala la muda. Unapojali muda, basi hata na mafanikio yako yamefungwa katika muda. Kwa hiyo ni muhimu sana kujali muda. Ndio maana hata mteja wangu mimi anapokuja hapa najaribu kujitahidi sana sana nisiwaangushe katika swala la muda. Yeah.
Ya, tisha sana. Wewe ni mmoja wa watu ambao huwa hawafuatilii kalenda kwenye kutengeneza mitindo na unatengeneza mitindo mikali sana. Hebu niambie, ni unatumia uchawi au ndo genius?
Hii kazi ya urembo na ususi hii ni sanaa. Sanaa ni ubunifu. Na tunasema kwamba msanii wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye msanii wa kwanza, kwa sababu Mungu tuliona pale alifinyanga, aliumba. Kwa hiyo sisi binadamu tumerithishwa kile kipaji cha usanii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi ni asili ya Mwenyezi Mungu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tumerithi, tumepokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa linapokuja swala la ubunifu katika sanaa, leo hii mimi picha kama hii ametengeneza binadamu kama mimi. Alikaa akafikiria, akajenga picha katika akili yake, akaja na hicho kitu. Kwa hiyo sasa mimi ninachotakiwa kufanya sio kukopi na kupaste. Sawa, napitia katika kazi za watu wengine, najifunza kwa watu, lakini najiongeza, natumia na mimi pia sanaa yangu ya ubunifu kubuni, kwa sababu kuna vitu vinakuongoza katika, let's say kumbana mtu. Mimi kama mwalimu niliyekaa nikapikwa vizuri, lazima kuna vitu vinaniongoza. Naangalia kitu kama forward, naangalia hapa mbele hivi, ni kitu ambacho kinakuguide wewe kama hairdresser uweze kumbana mtu au kumstyle. Pia unaangalia swala la events au tukio analoenda yule mtu. Pia unaangalia swala la umri wa mtu.
Anaweza akaja binti nikambana tofauti, akaja mama mtu mzima nikambana tofauti na akapendeza pia, kutokana na muda na tukio analoenda kuhudhuria.
Tisha sana. E bana, ni watu wengi sana ambao wanatamani kuja Momesco, na mkifika Momesco lazima mkutane na Ras Jonas. Mambo yanakaa poa kabisa akiwa yuko na wanafunzi wake eh? Sio swala la kubahatisha, cha msingi tu ni kufika sehemu inaitwa Mianzini, Tanzania, Arusha kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunatamani tukurithishe wewe kama wewe. E bana, Ras, mimi nina swali moja tu, hebu niambie, haujawahi kufikiriaga kuachana na hii kazi?
Jibu ni hapana. Kwa sababu kwanza hii kazi naipenda. Siifanyi kwa bahati mbaya, siifanyi kwa kuibahatisha, siifanyi kama ajali, hapana. Hapana. Kwa hiyo hii kazi naipenda na sitarajii kuiacha, ila natarajia kuwarithisha na vijana wenzangu, kushare nao idea zangu na wenyewe waweze kujikwamua katika maisha haya.
Maisha haya hapa. Sawa sawa. Hebu niambie kwanza, mi najua kabisa kwamba hii kazi inakunufaisha kwa sababu umeenda hadi nchi za nje kwa sababu ya hii kazi ya beauty and salon, si ndio bana eh? Hebu niambie sasa, najua una mipango mingi sana, niambie ni kitu gani ambacho ni tukisubirie tofauti na Momesco?
Mi kikubwa kama tunavyoelewa hata serikali ya sasa hivi ni serikali ya viwanda. Mi kama mimi lazima nina mtazamo, lazima kila binadamu lazima uwe na vision and mission, lazima uwe na ndoto, lakini pia lazima uwe na hatua za kufikia zile ndoto. Kwa hiyo lengo langu ni kuja kuwa na kitu kama kiwanda ambacho nitakuwa na watu kwa ajili ya kutengeneza nywele kama hizi kwa wingi, kwa sababu kwa tunakuelekea hizi nywele zinaelekea ndo ziko katika soko sana.
Sawa. Trending.
Ndo zinazo trend sasa hivi. Kwa hiyo natamani siku moja niwe na kiwanda changu, niwe nazalisha hivi na paki napiga lebo yangu, ndio matamanio yangu haswa sana.
Sawa sawa. Yeah, tisha sana. Na kitu kama hichi ndani ya A Town City ni wewe tu ndo unafanya. Ubunifu uliutolea wapi?
Ubunifu kwa sababu mimi ni mwalimu wa hairdressing and beauty by profession. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika hairdressing, sio kitu kipya. Katika vitabu, katika masuala ya fashion na style za nywele, kipo katika mtaala wa hairdressing and beauty.
Yeah, tisha sana. Unadhani kitu gani ambacho unatamani Watanzania wakisikie muda huu na wakitazama?
Kitu ambacho natamani kuambia ni kwamba tujiulize kwamba tuna nini kabla hujafikiria kwamba sina ajira, sina nini. Hata Mwenyezi Mungu alifikia sehemu akamuuliza Nabii Musa kwamba una nini mkononi? Nabii Musa alimjibu Mungu kwamba niko na fimbo. Kwa hiyo mimi nawaambia wale wanaonitazama na kusikiliza, jiulize kwanza una nini? Una mikono, una miguu, una macho. Mimi nina vidole 10 na saizi anayenisikiza na kunitazama tunalingana. Kwa hiyo achukue hatua, aje tushare mawazo. Njoo hapa Momesco, tutakuelekeza, tutashare kama ndugu, kama marafiki, na hatimaye tuweze kujikwamua.
Yeah, man. Tisha sana. Na kwa mfano labda ni kitu gani ambacho unatamani cha mwisho kabisa kuwaambia ambacho tutakuwa tumekisahau?
Kitu kikubwa ni kwamba ninachopenda kuambia waje hapa Momesco wakutane na mimi, watapata kile ambacho wanastahili kukipata. Hatubahatishi, sibahatishi. Utapata kile ambacho unastahili. Yeah.
Alafu Ras Jones, hatujawahi kupata malalamiko kwamba mteja amekuja ukasumbuana naye kwenye kumtengeneza nywele au ukampiga kalenda ukamwambia njoo kesho, sijui kesho. Na uko mwenyewe. Kwa nini mzee wangu? Au kuna marobot?
Hapana, hakuna marobot. Hii kazi kikubwa ni kuwa mwaminifu.
Sawa.
Kuwa mwaminifu.
Mwaminifu.
Unapojaribu kuwa mwaminifu kwa mteja, hata leo na kesho, lazima ule mteja akitoka ataenda kuwa balozi mzuri.
Sawa.
Kwa hiyo unapomfanyia kazi nzuri na kwa uaminifu, lazima ataenda kutangaza vizuri, kwa sababu pia mimi ni mwanadamu, pia kuna kukosea, yale maudhi madogo madogo hayakosekani, lakini swala muhimu ni kuna kushuka chini, kuna kusema neno samahani, kuna kusema neno compensation kwamba nilifanya ndivyo sivyo, niko radhi hata mimi kulipa gharama
Sawa. Sawa.